Leo ni siku nyingine na tumepata bahati ya kukutana na Ostaz Juma na Musoma, moja ya mtu ambaye amefanya mengi sana kwenye muziki Bongo Flava, lakini pia bado mchango wake unaonekana. Na kwaje mzee?
Poa poa bro, mambo yandaje?
Fresh, naona harakati bado zinaendelea.
Harakati zinaendelea mpaka mwisho.
Watu watakuwa wanajiuliza, Ostaz Juma muziki ameacha kabisa kufuatilia ama bado kuna wasanii ambao anawapa support kwa namna yoyote?
Yaani watu wanajiuliza Ustaz Juma ameacha muziki kufuatilia.
Yaani kufuatilia na kusimamia pia.
Kama kufuatilia tunaona mpaka sasa hivi nakufuatilia, ndio maana nauzungumzia.
Lakini kwenye kusimamia
Kusimamia kuna baadhi ya wasanii nasimamia japo sijasema live ni nani na nani, lakini mtasikia tu ngoma, ukisikia logo yangu ipo Ustaz Juma Musoma, jua huyo ni mtu ambaye nimempa company, nimempa mchango wangu. Kwa kusimamia pia nasimamia, lakini sitaki kuingia in deep kama zamani. Lakini mchango wangu katika mziki ni hivi kama vinavyozungumza, kuelimisha wasanii na kuzungumza waache propaganda, waache uongo, waache kuwadanganya Watanzania, waseme hivi, wafanye vitu vya ukweli. Na mtu akishuka kimziki awe ameshuka kweli, mtu anayepanda panda apigwe makofi. Sio huyu kapanda apigiwi makofi, ambaye anashuka ndo anapigwa makofi. Sasa tuko kwa against, tuko kinyume kabisa. Sasa mimi ndo huo pia ni usimamizi bro.
Labda mchango wako wa ambao umetoa kwenye muziki, watu wanakupa heshima ile ambayo ilipaswa wakupatie.
Mimi nafanya hivi si kwa kutaka heshima. Heshima yangu kama sasa hivi sitaipata, nitaipata baadaye. Ni kama alivyosema Mheshimiwa Magufuli kwamba Watanzania wana tabia ya kumpongeza mtu wakati ashafariki, umeona? Lakini imani baadaye ndio atakuja kuona heshima yangu na kile ambacho kwa nikikipigania ni kipi, umeona? Lakini Watanzania huwa hawapendi kuona kitu pale pale wakakielewa, huwa wanakielewa baadaye. Ndivyo alivyokuwa Mtanzania. Mtanzania si mwepesi wa kuelewa. Kuelewa kwake ni kwa baadaye, yani umueleweshe kitu hapa, baada ya miaka 4 5 ndo anaelewa. Ndio ubongo wetu ulivyo.
Labda uwe ni mtu ambaye muziki unaujua, lakini pia umeishi na wasanii mbalimbali. Mazingira ama maendeleo ambayo sasa hivi wasanii wanayapata unayaonaje pia?
Maendeleo ya mziki ni ya kidunia, si ya Kitanzania tu, ni ya ulimwengu mzima. But kwa Tanzania mziki tunashuka. Kwa nini? Kwa sababu wasanii wetu ni wachache sana. Na unakuta wasanii inapita hata miaka miwili mitatu hakuna msanii mpya aliyetokea na akafanya vizuri underground, tofauti na Nigeria. Nigeria anaweza baada ya miaka miwili anaweza kutokea wasanii hata 30 au zaidi ya hapo wakafanya ngoma na wakahiti kidunia. Lakini Tanzania tuko na Dynamo tu, Dynamo kama ndio amezaliwa na muziki wakati ameukuta. Kwa hiyo unakuta muziki yani maendeleo ya Kitanzania, unajua ilivyo picha ya hapa Tanzania ilivyo, kana kwamba Dynamo akija kufa ndio muziki umekufa. Hakuna, sio hivyo. Wapo wasanii wazuri zaidi ya Dynamo, wanaofanya vizuri zaidi ya Dynamo, umeona, na wanapambana sana, wanahasa sana, umeona. Lakini watu wale unakuta wapewi support na wanafanya vizuri zaidi. Akifanya vizuri zaidi anaenda kusema hadi bungeni, ile ngoma ingefungiwa, umeona. Roho mbaya tu. Tanzania tumekaa kwa roho mbaya, chuki. Hutaki mwingine afanikiwe. Akifanikiwa tu unaenda kusema hata bungeni. Ina maana kule bungeni pamekuwa ni sehemu ya WNDND. Baba.
Wewe ni moja ya mtu ambaye uliposti picha ya Harmonize na Kajala pindi ambapo walivalishana pete. It means kwamba penzi lao lilikuvutia, ulipendezwa na kile ambacho amekifanya Harmonize. Nataka nipate neno kwako wewe, penzi la Harmonize na Kajala unalizungumziaje?
Haijawahi kutokea hapa Tanzania. Hata yule Dynamo hajawahi kufanya mapenzi ya dhati na mwanamke kama alivyofanya Harmonize. Harmonize ameonyesha heshima kubwa sana kwa Kajala. Tena ameonyesha heshima kwa msichana wa Kitanzania, sio msichana wa nje ya Tanzania. Lakini yule Dynamo kazi yake ni kuwadhalilisha wasichana, si kuwaheshimisha. Yaani Harmonize amemheshimisha Kajala. Umenifahamu? Uzuri wa Harmonize, alipofanya kosa akakiri wazi kama ni kosa nimekosea kweli nisamehe, si ndio? Lakini Dynamo wala asingekiri makosa. Nafikiri wanawake wote waliotembea na Dynamo yeye ndio anakosewa. Hajawahi kuwakosea. Mbona hajawahi kuwapigia magoti, kuwaweka kwenye mabango, kuwanunulia magari, kuwarudisha kwa heshima, mbona hajawahi kufanya? Umeona? Yaani yule jamani mdhalilishaji tu. Umeona? Yule ni mdhalilishaji, lakini Harmonize kitu alichokifanya hakijawahi kutokea Tanzania. Kitu kingine ambacho namsupport, naona kitu hicho ni kizuri sana amefanya Harmonize, amemheshimisha mwanamke wa Kitanzania.
Tofauti kwamba jambo hili angelifanya kwa mwanamke ambaye si wa Kitanzania. Mbona kulifanya kwa Sara? Akamweka kwenye bango, akampigia magoti zile tuzo, akasema nampa Sara, Sara rudi, Sara asingerudi. Lakini Harmonize amemheshimisha mwanamke wa Kitanzania. Lakini kuna mwingine anamdhalilisha mwanamke wa Kitanzania. Yaani kuna watu wawili. Kuna mmoja amemheshimisha mwanamke wa Kitanzania, kuna mwingine anamdhalilisha mwanamke wa Kizanzibari. Tena sio mwanamke, mtoto wa Kizanzibari. Hiyo ndio huwa nasema kwamba msichana heshima yake ipo katika stara. Msichana heshima yake ni ya thamani kubwa sana. Inapowekwa wazi umemdhalilisha na umempunguzia thamani kubwa sana. Leo Zuchu anapoenda mahali anamkatikia mwanaume, anashikwashikwa kiuno, mara ameinama, alafu na wale ni watoto wa Kizanzibari alikotoka mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar ni nchi ambayo tulikuwa tukiithamini tukisema ina malezi bora ya watoto wa kike. Leo mtoto wa Kizanzibari Zuchu aenda kushikashikwa maklabu, anadhalilishwa kwa sababu mtu hataki kutumia pesa amuinue juu, anatumia scandal, anatumia tension kwa kumdanganya mtoto wa kike kwamba hivi unajua watu wakijua anatembea na wewe utakuwa star. Umeona? Kwamba anamwambia mtoto wa kike watu wakijua mimi natembea na wewe utakuwa star. Zuchu naye kweli haya nishike, na anaanza Umeona? Ni vitu havina mantiki. Fanya mziki, wekeza pesa. Lakini utakuta mtu anaanza kulalamika, wasanii hao ukiwekeza pesa, ukiwasaidia, mwisho wa siku wanakukimbia. Hujapata faida kwa Harmonize. Hujapata faida kwa Rayvanny. Na hao pia wamezidi kukuheshimisha. Kwa nini na wewe usiseme asante bwana? Unatakiwa ushukuru, si ndio? Yeah. Sasa yeye anataka ashukuriwe yeye tu kama yeye ndio Mungu. Akitoka msanii pale kila siku asikie asante. Asante baba. Asante. Ukishapewa asante mara moja tosha. Acha jamaa apige kazi, si ndio? Kwa hiyo jamaa sasa hivi ndio maana kwamba hivi Harmonize amemheshimisha mwanamke wa Kitanzania na mwingine anamdhalilisha msichana wa Kizanzibari. Ndivyo tu. Wazanzibari na watumia salamu, msichana wenu na mtoto wenu anadhalilishwa. Kama nyinyi kweli ni Wazanzibari na mna maadili, kemeeni. Mtoto mdogo kabisa yule mtoto wa kike leo anashikwa shikwa na katika na nini, alafu tunasema ametoka Zanzibar, na huko ndio kuna mashehe wengi, watu waliosoma dini, wana maadili, wanavaa shungi. Ukimkuta mwezi wa Ramadhani kimejistiri, baada ya Ramadhani kinatembea uchi.
Lakini walivyovalishana pete Kajala na Harmonize, watu wakasema kwamba Kajala bado ana ndoa yake ambaye aliolewa, lakini haijafahamika kwamba waliachana ama vipi. Kwa upande wako wewe, ukiona watu wanamwambia Harmonize mdogo, Kajala mkubwa, una nini la kuambia watu kama hao?
Mapenzi hayaangalii umri. Mimi mwenyewe natafuta mwanamke mtu mzima ili awe mpenzi wangu. Mapenzi hayaangalii umri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke wake wa kwanza alikuwa ni Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa na miaka mingi zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amemwoa Bi Khadija akiwa na miaka michache sana, Bi Khadija akiwa na miaka 40, mtu mzima. Na alikuwa bosi wake. Umeona, Bi Khadija alikuwa bosi. Sasa hilo ni la kwanza. La pili, wanaosema kwamba Kajala alikuwa katika ndoa yake, hapo ni pazuri sana. Hapo bwana ni pazuri sana sana zaidi ya sana. Hapo inatakiwa sheria ya dini ifanye kazi. Kajala ni Mkristo, si ndio? Kajala ni Mkristo, Harmonize ni Muislamu. Kajala akitaka afunge ndoa ya halali iswihi katika upande wetu wa dini ya Kiislamu, ni sharti Kajala asilimu awe Muislamu. Akisilimu kuwa Muislamu, kwa wakati huu wa kwetu wa kisasa yataangaliwa mambo mawili. Ima ambiwe yule mwanaume, bwana wewe silimu wewe Muislamu. Akisilimu, ikiwa sheria itatuza kwamba waendelee na ile ndoa yao ile ya mwanzo wakiwa Waislamu, sawa. Jamaa asiposilimu, Kajala akiolewa na Harmonize ndoa sahihi, ndoa inasihi. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu. Kwa maana ni vyepesi sana, sema watu tu hawajui, ni rahisi sana. Kwa maana Kajala anachotakiwa asilimu, akisilimu ina maana ameshaachana na yule jamaa. Kwa Muislamu na Mkristo hawezi kuwa kitu kimoja. Ni kama Harmonize hawezi kumuoa Kajala akiwa hali ya kuwa ni Muislamu. Sharti Kajala asilimu awe Muislamu. Kajala kama atakuwa na mapenzi ya dhati, atasilimu, atamfuata Kajala, atamfuata Harmonize kama alivyoifuata gari yake. Umeona? Au sio? Maana Harmonize alinunua gari akaweka ndani ya nyumba, akasema bwana njoo chukue gari yako.
Kajala akaenda. Alipoenda akanogewa akabaki. Mnafahamu eh? Sasa Harmonize ana uwezo wa kumshawishi tena Kajala kwa mapenzi yao aliyokuwa nayo akasilimu. Ili mradi tu na wahusia na wasihi kwamba wasiendelee kuzini, maana kuna leo na kesho mtu anaweza akafa katika hali hiyo. Kwa Mungu utajibu nini? Amshawishi mwanamke wake asilimu, awe Muislamu, afunge ndoa. Na utakuwa ni udhaifu wa hali ya juu sana endapo Kajala atamshawishi Harmonize kwamba awe Mkristo. Lakini sidhani, kwa sababu baba yake Harmonize ni shekhe, ni mtu mkubwa anaheshimika huko kwao. Amezaliwa katika maadili ya Kiislamu na amelelewa katika Kiislamu. Ni ujana tu ndio unamsumbua kijana yule. Lakini najua atamsaidia Kajala na atamweka katika njia sahihi inshallah.
Sasa hivi Harmonize na Kajala wapenzi, lakini pia ni meneja wa Harmonize Kajala. Na sasa hivi tunazungumza ni kwamba wako Qatar ambako Harmonize alienda kufanya show Qatar.
Wapo?
Sasa watu wanasema kwamba
Na Kajala. Yaani Kajala anakula good time kata. Alafu mwenzetu alipoenda Ulaya kwenda kufanya show, ndindindi akabaki hapa mjini anakataka mauno tu. Yaani unadhalilishwa kwenye maklabu, mwenzio ameenda Qatar na mwanaume wake kwenda kukula good time. Alafu wewe washuka mauno tu kwenye mabaya uchochoroni huko. Yaani unajidhalilisha sana Zuchu, acha hiyo tabia. Unajidhalilisha, acha. Alafu muona mapenzi yalikuwa ya kijinga. Kuna msemo nimeusikia Zuchu akiusema kwamba bosi wenu nyinyi kwangu afanye nini sijui. Kwangu si lolote, si chochote sijui. Kuna clip nimeiona hiyo. Yaani hamna kazi pale. Wewe pale usanii tu. Yaani naye anathibitisha kwamba yeye anatoka na Harmonize. Eti astaghfirullah. Sio Harmonize nani yule Dynamo. Sasa hivi nimempachika jina lingine anaitwa Mwashida. Kwa sababu shida alizokuwa nazo anastahili kuitwa Mwashida. Maana yule usimuone tu mtu anakuwa anavumilia mengi moyoni. Kwa anaitwa Dynamo aka Mwashida. Ndio jina lake.
watu wanasema kwamba Harmonize anachanganya mapenzi na kazi, kwamba ule uamuzi ambao ameufanya Kajala kuwa meneja yake, watu wanasema kwamba labda ataanguka kwa ajili ya mapenzi, kwamba siku akiachana naye kazi zitaenda.
Hayo ni mawazo tu ya watu. Hayo ni mawazo ya watu. Harmonize ana akili kuwazidi hao wanaofikiria. Angekuwa ni kuanguka angeshaanguka kabla ya hapo. Kwani walivyoachana kazi ziliacha kwenda? So walishawahi kuachana mara kwanza? Kazi zimeenda zijaenda. Sasa amefanya show mpaka nje. Kwa hiyo Harmonize ana akili na anajitambua na anajua anachokifanya ni nini. Harmonize ameamua kutumia vigezo, nitumie vigezo hivi Kajala hawezi kurudi. Lakini hapo mkurugenzi na mwenye maamuzi ya mwisho ni nani? Ni Harmonize. Na Harmonize ndio mwenye uwezo wa kuyaua yale mapenzi, sio Kajala. Kajala ni mtoto wa kike tu. Kajala ni mtoto wa kike tu basi. Lakini Harmonize ndio mwenye uwezo kuyaua na kuyadumisha. Kwa hiyo wanaotarajia Harmonize kuporomoka wasahau. Hakuna kitu hicho kama hicho. Kazi itafanyika kama kawaida. Harmonize ataendelea kuwa juu, ataendelea kufanya vizuri, Mwashida atazidi kuteremka kama anavyoteremka hivi sasa. Ndio hivyo tu.